Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako kwa lengo la kukujuza kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia, jina langu ni Omari Mtamike na leo nitakusogezea yale yaliyojiri kwenye mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo uliofanyika Septemba 7 hadi 8 kwenye ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere mkoani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya bajeti ya serikali ya mwaka 2021-2022, sekta ya mifugo imechangia kiasi cha 7% tu kwenye pato la taifa. Kiwango hicho ni dhahiri hakitoshi ukilinganisha na ukubwa wa sekta husika, na ndiyo maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kutambua hilo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kiwango hicho kinaongezeka maradufu. Miongoni mwa jitihada kubwa zilizofanywa na waziri mwenye dhamana ya sekta hiyo, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, ni kuandaa mkutano mkubwa wa wadau wa sekta hiyo ili awasikilize na kwa pamoja watoke na maazimio ambayo yanalenga kuiendeleza sekta hiyo. Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye hotuba yake ya ufunguzi ilisheheni ujumbe unaoshajihisha ufugaji wenye tija.
Nitumie fursa hii pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, waziri wetu wa mifugo na uvuvi, na watendaji wote wa wizara kwa kuona umuhimu wa kuwaleta pamoja wadau wote wa sekta ya mifugo kwa ajili ya kujadiliana, lakini pia kubaini fursa na kupambanua changamoto zinazokabili sekta ya mifugo. Malengo ya kikao hiki yanaweza pia kuipa mwelekeo serikali yetu na kuweka mpango endelevu wa kuendeleza sekta ya mifugo. Kwa ni muhimu sasa kupitia kikao hiki kuweka mikakati ya uzalishaji wa mifugo ambayo inaweza kutuletea tija kwa kupata maziwa mengi, nyama nzuri, lakini ngozi yenye thamani na bidhaa nyingine zinazotokana na mifugo hiyo. Nitoe rai kwa wadau kuhusu kuzingatia utaalamu unaotolewa na wataalamu wetu ili mazao yetu yote haya tunayotamka hapa yalete manufaa. Lakini pia nitoe wito kwenu wadau kuhusu kushirikiana vyema, kwani kwa pamoja tunaweza kuongeza tija katika uzalishaji wa maziwa hadi kufikia lita 20 kwa ng'ombe kwa siku na kuzalisha nyama mpaka kilo 300 mpaka 400 kwa ng'ombe mmoja, lakini upatikanaji wa nyama bora, ngozi bora na kadhalika. Vitu vya namna hii ndio tunatamani tuvione hapa nchini. Tunajua tuna idadi ndogo sana ya maafisa ugani, lakini pia tumeendelea kuboresha vyuo vyetu na Nyerere na maeneo mengine kama Uluguru kuhakikisha kwamba tunazalisha maafisa ugani na wanakwenda vijijini kushirikiana na wakulima wafugaji ili muweze kupata taaluma kutoka ngazi ya kijiji na kata. Ndugu wafugaji, najua serikali imeweka adhima nzuri tu ya kutenga maeneo ya mifugo na tulishaagiza kwamba ranchi zetu zile ambazo hazina mifugo hata mmoja, hebu tukate blocks, tuwaweke wafugaji wenye mifugo mingi wakae hapo, walishe hapo ili wapate huduma hapo.
Fanya hivyo nilipotembelea kule Misenyi, tulisisitiza nilipotembelea Kongwa na ranchi nyingine ambazo zipo hata kule Kitulo. Maeneo ni makubwa mno, ng'ombe wako 100. Maeneo mengi yamekaa huku wafugaji wanahangaika kupata maeneo, na tukaagiza wizara kwamba itenge maeneo tuwaweke hao wafugaji wakubwa wakae hapo, waendelee kufuga hapo, badala ya kurundikana kwenye vijiji ambako hakuna nafasi ya malisho. Sisi kama serikali tunahamasisha ufugaji wenye tija, ng'ombe ambao wana uwezo wa kuwalisha kwenye maeneo mazuri ya kulisha na wanakula vizuri, wanenepe vizuri, faida iwe kubwa kuliko kuwa na ng'ombe wengi ambao hawali vizuri, hakuna malisho, halafu wanazalisha lita 2 kwa siku ambayo haina tija pia.
Maendeleo ya sekta ya mifugo nchini huwa hayaji kwa ghafla tu, bali hutokana na mikakati thabiti inayowekwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenye sekta hiyo. Na kupitia mkutano huu muhimu, Bwana Mbaraka Stambuli ambaye ni kaimu mkurugenzi msaidizi sera na mipango kwa upande wa sekta ya mifugo aliwasilisha mkakati wa miaka 5 ijayo wa maendeleo ya sekta hiyo.
Eneo la kwanza ni kiwango cha wastani wa ukuaji wa sekta kutoka asilimia 5.1 ya sasa mpaka asilimia 6.5 ifikapo mwaka 2025 2026. Lakini namba mbili, mchango wa sekta ya mifugo katika pato la taifa kwa bei za sasa, yani current year price, kwa asilimia tutoke asilimia 7.0 mpaka asilimia 6.8. Mnaweza mkashangaa mbona unashuka, inakuwaje hapo? Kimsingi kwa tathmini ya mwenendo wa pato la taifa na projection za baadaye zinaonyesha kwamba uchumi wetu una graduate kutoka kwenye kilimo kwenda kwenye huduma na viwanda. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sekta ya huduma na viwanda zikakua zaidi kuliko sekta ya kilimo. Kwa jambo kubwa hapa sisi ni ule mchango kwa maana ya thamani ya fedha. Tatu, kiwango cha vifo vya mifugo kwa asilimia, lengo ni kutoka asilimia 27 kwenda asilimia 12. Magonjwa kutoka asilimia 6 kwenda 3. Kiwango cha uogeshaji mifugo kutoka asilimia 70 kwenda 85, kwamba asilimia 85 ya mifugo yetu iliyo nchini iogeshwe. Namba sita, kiwango cha chanjo za mifugo. Sasa hivi tunachanja asilimia 25 ya mifugo yote, lengo ni walau kufika asilimia 50 ya mifugo yote ichanjwe. Saba, wastani wa uzalishaji maziwa lita kwa ng'ombe wa asili tutoke kwenye lita 2 kwa siku hadi lita 4 kwa siku. Uzalishaji wa nyama ya ng'ombe wa asili, na hasa hapa tunazungumzia uzito wa nyama, sio ng'ombe, kutoka kilo 75 mpaka kilo 130. Hii ni carcass weight. Namba 9 ni ngozi bora iliyochakatwa. Sasa hivi tuko asilimia 10. Asilimia 90 ya ngozi yetu haifai kwenda kwenye uchakataji na usindikaji. Kwa lengo baada ya miaka 5 tufikie asilimia 50 ya ngozi ambayo inazalishwa iweze kuwa na ubora wa kusindikwa na kuchakatwa katika viwanda. Namba 10, uzalishaji wa nyama kutoka tani 702,000 mpaka tani 951.7. Uzalishaji wa maziwa kwa mwaka sasa hivi tunazalisha lita bilioni 3.01, lengo ni kwenda kwenye lita bilioni 4.3. Namba 12 ni maziwa yaliyochakatwa. Kwa sasa hivi maziwa yote ambayo tunazalisha hizi lita bilioni 3.01 ni asilimia 5 tu ndio inasindikwa. Kwa lengo ni kwenda kwenye usindikaji kwa asilimia 14 ya maziwa yote ambayo inazalishwa nchini. 13, usindikaji wa nyama. Sasa hivi tunasindika tani 286, lengo ni kusindika tani 500 kwa mwaka. Usindikaji wa ngozi tutoke tani 1190 mpaka tani 9210, na tuna imani kwamba lengo hili linafika kwa sababu kuna kasi kubwa sana ya uwekezaji kwenye tasnia ya ngozi. 15, mauzo ya nyama nje. Sasa hivi tunauza tani 692 tu, na lengo ni tuuze nje tani za nyama tani 7200. Mauzo ya ngozi iliyochakatwa tutoke tani 25.5 tufikie tani 92.
Hadi kufikia mwezi Agasti mwaka huu, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ilikuwa imeshatoa mkopo kiasi cha shilingi bilioni 23.8 kwa upande wa sekta ya mifugo. Hapa kaimu mkurugenzi wa sera na mipango kutoka benki hiyo, Bwana Mzee Kilele, anaelezea maeneo ya fursa ambayo benki yake inaona inaweza kuendelea kuwekeza kwenye sekta hiyo.
Kwenye uzalishaji wenyewe pia kuna fursa nyingi, ambao kuna fursa kwa mfano ya kuwekeza kwenye wanyama kwenye tija zaidi. Kwa mfano tukiangalia sekta ya maziwa, moja ya Challenge ambazo tunazo ni kwamba wafugaji wetu wanapata kiasi kidogo kutoka kwenye ng'ombe mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna fursa kubwa ya kuwekeza katika ng'ombe wa kisasa ili kuweza kuzalisha maziwa mengi zaidi na kukidhi mahitaji ya viwanda. Kwenye upande wa uhifadhi wa mazao ya mifugo pia kuna fursa kubwa, na hii ni changamoto kubwa ambayo sisi tunaiona ni fursa ya uwekezaji katika facilities za kuhifadhi maziwa, nyama, kuku. Kwa hiyo hapa kuna opportunity kubwa kuinvest kwenye cold storage facilities, ikiwa ni pamoja na magari ambayo yanatunza ubora wa bidhaa za mifugo wakati wa usafirishaji. Kwenye processing na kuongeza thamani pia kuna fursa kubwa tunaiona. Kuna fursa kwa hiyo kwenye uwekezaji wa machinjio ya kisasa, uwekezaji kwenye viwanda vya kutengeneza maziwa na bidhaa nyingine za maziwa, na vile vile uwekezaji kwenye facilities ambazo zinasapoti viwanda hivyo.
Yapo mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali ambayo yametoa mchango mkubwa katika kuendeleza sekta ya mifugo nchini. Mathalan, shirika la utafiti la kimataifa la CIAT ambalo limewasaidia wafugaji hasa wale wa ng'ombe wa maziwa katika kutatua changamoto ya malisho kwa kuwapatia mbegu bora za malisho yaliyoboreshwa. Vivyo hivyo, kwa upande wa tasnia ya maziwa, shirika la kimataifa la Heifer limefanya kazi kubwa katika kuboresha mazingira ya tasnia hiyo hapa nchini, na moja ya michango yao mikubwa ilikuwa ni kutoa msaada wa magari baridi ya kusafirishia maziwa kwa baadhi ya wasindikaji wa bidhaa hiyo. Kupitia mkutano huo, Bwana Mark Soho ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo anaainisha mchango uliotolewa na shirika lake kwenye sekta ya mifugo.
Tumefanya kazi kubwa, tumeweza kuzifikia kaya zipatazo milioni 1 na hizo kaya zote tumezisaidia kuweza kubadilisha maisha yao. Tumeweza kutoa takriban ng'ombe wapatao 281,000, na kati ya hao ng'ombe 185 tu ndo wanyama madume ya borani, wengine wote walikuwa ni ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo mnaweza kuona kwa kiasi hicho cha maziwa na population ya ng'ombe wa maziwa Tanzania ambao ni 1.2 million, unaweza kuona ni kwa namna gani Heifer imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa. Tunataraji ng'ombe hawa wamezaa mara mbili mara tatu. Ukizidisha hiyo idadi, huenda tumechangia kwa zaidi ya 70% ya ng'ombe wote wa maziwa hapa nchini. Lakini pia tumeweza kuelimisha wafugaji kupitia mbinu za kuelimisha wafugaji katika jamii. Tunajua kuna upungufu wa extensionist. Nchi inahitaji extensionist wapatao 17,300, lakini walioko sasa hivi ni kama 3,500. Kwa hiyo gepu ni kubwa. Tunatafuta mbinu ambazo zinaweza kutusaidia sisi kuweza kuwafikia wafugaji katika maeneo walioko. Pia tumeendelea kutoa mafunzo kwa wafugaji, hasa wale tuliowapatia ng'ombe wa maziwa ili waanze kusindika maziwa. Viwanda vidogo vidogo vinavyosindika jibini katika mikoa ya kaskazini ni matokeo ya shughuli za Heifer. Nayo pia ni matokeo ya mkutano kama huu uliofanyika mwaka 2002 ambako President Mkapa wakati huo aliitisha kikao kama hiki na pakatokea mabadiliko mengi yakiwemo hayo ambayo Heifer imeweza kuyafanya. Lakini Heifer inaendelea kubadilika. Tumekuwa tukitoa ng'ombe wakazalisha maziwa mengi, na sasa tunaona kuna changamoto kubwa ya soko. Katika siku za karibuni, miaka ya karibuni, tumejikita zaidi pia katika kusaidia eneo hili la masoko. Tumeweza kusaidia kuanzishwa kwa vituo vipatavyo 22 vya kukusanya maziwa vyenye uwezo wa kukusanya lita 65,000. Wenye takwimu mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani tumeweza kuchangia. Lakini kati ya vituo 22, vituo vitano tumevifanya huko Zanzibar. Pia tumeweza kutoa malori matano siku za karibuni. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tulifanya hilo zoezi Tanga, ambapo kwa mara ya kwanza nadhani katika sekta ya maziwa taasisi kama ya kwetu imeweza kutoa malori matano ambao kwa pamoja yanaweza kubeba lita 55,000. Sasa kama maziwa yanayosindikwa ni kati ya lita 203,000 kwa siku kwa kipindi hiki, basi mnaweza kuona ni kwa kiasi gani pia tumeweza kuchangia kwenye usafirishaji wa hayo maziwa kutoka kwa wafugaji ama vituo vya kukusanya maziwa na kwenda kwenye masoko. Pia tumejikita katika maeneo ya usindikaji wa maziwa kuhakikisha maziwa yale yanapata masoko, na tumeweza kuwasaidia wasindikaji wa maziwa kwa namna mbalimbali, kuwapatia vifaa vya usindikaji vya takriban shilingi bilioni 3, na hiyo ni kati ya miaka 10, tuseme kutoka mwaka 2015 tangu tumeanza ule mradi wa Afrika Mashariki Na huu mradi tunaotekeleza sasa hivi wa uendelezaji sekta ya maziwa Tanzania, tumeweza kuanzisha vituo vidogo vidogo vya kuuza maziwa, point of sales, vipatavyo zaidi ya 40.
Mbali na msisitizo mkubwa unaotolewa na wataalam katika kuhakikisha wafugaji wanafuga kisasa, dhana hiyo haitekelezwi kwa upande wa ng'ombe wa kisasa pekee, bali hata kwa ng'ombe wa asili walioboreshwa ambao kwa hivi sasa wameonekana kuhitajika sokoni kwa kiasi kikubwa, kama anavyobainisha hapa mkurugenzi wa ranchi ya Mbogo Bwana Nawid Mula.
Hizo trilioni 3 tunazotafuta, kuna mashirika ambayo wana hela za bure za kutupa endapo tunafanya uwekezaji kupitia masharti ambayo yamewekwa na ulimwengu kiujumla. Na wanakuwa ng'ombe wanaokuwa encouraged sana ni ng'ombe wenye zebu trait, ambaye ni ng'ombe wenye asili ya kienyeji. Sisi tunataka kuwakimbia kama vile tunaona hawana faida, lakini zebu cattle wako aina tofauti tofauti. Kuna small East African, hao ni ng'ombe wetu wa kienyeji wa kawaida. Ng'ombe wa Borani ni ng'ombe wa aina ya kienyeji, ni zebu. Ng'ombe ya Brahman ni ng'ombe wa kienyeji ambayo ni aina ya zebu. Na sifa zao kubwa ni nini? Wana glands pana za kutoa joto, in fact sweating glands za kutoa jasho, kwa maana ni ng'ombe wanayestahimili maeneo yenye joto kali, lakini pia wana ngozi inayotetema, wanasema twitching skin, ambayo sisi tuna ndorobo, tuna kupe, tuna nzi, tuna viroboto. Ile ngozi inayotetema ndio inakuja kuwasaidia sana kwenye kuhimili haya matatizo.
Kwa hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inahimiza ufugaji wa kisasa ambao unamtaka mfugaji kuendesha shughuli zake katika eneo moja badala ya kuhama na mifugo hiyo katika maeneo tofauti. Queen Sendiga ni mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye mkoa wake ni miongoni mwa mikoa inayokumbwa na changamoto hiyo ya ufugaji wa kuhamahama, na hapa anaelezea hasara ambazo serikali inazipata kutokana na kadhia hiyo.
Wafugaji wanahama kwenye maeneo katika muda ambao wanakuwa wametaka wao kuhama, lakini pia ambako wanaenda kuhamia wanahamia pia bila ya kusema kwamba tumehamia hapa. Mkoani kwangu Iringa kule kata ya Idodi kuna kijiji kinaitwa Malizanga, walihamia kule wafugaji wengi. Ikaleta shida kubwa sana baada ya watu kupita wakasema kwamba kuna watu huko serikali haiwahudumii, haiwajali, hawajulikani, wanaishi maisha magumu. Tukaenda huko tukawakuta wafugaji wengi tu ambao kimsingi hawakuwa na huduma za kijamii, tukaona wanahitaji kupata huduma. Kwa hiyo tukaanza kupeleka huduma kule pamoja na maafisa wa serikali. Ukajengwa kule vituo vya afya, walimu ni mbali, barabara zipitike, lakini wako sasa watu kule, mtafanyaje? Wakapelekewa huduma. Wafugaji hao ninavyoongea hapa sasa hizi, Mheshimiwa Waziri, sasa ile miundombinu kule ambayo serikali tumewekeza kwa tunafanyaje? Lakini juzi juzi kabisa, juzi hapa nafikiri wote hapa nafikiri tuliona kijiji kingine Ifua ambako kiko Kilolo, wamehamia tena huko, wametoka Mburu huko, wengine si wametoka wapi, wamehamia huko, wako wengi tu huko, wameanza kukaribishana, wamekaribishana, wamekaribishana. Katika jamii ile kuna waliohamia hapo na binti zao ambao wameshamaliza shule secondary schools huko, wamehamia nao pale. Wale mabinti wakaamua kutengeneza mabanda, wakawa wanachukua nani wenzao, wanawatoa huko dogo dogo, wanakaisha kwenye banda moja, wanawafundisha. Wafugaji wameshakaa kule ambako hakuna barabara pia. Mkienda muende na pikipiki, mnapaki barabara gari ambayo mnaenda na pikipiki. Sasa serikali itaenda kuwekeza tena kule, tutachonga barabara ili kuweze kufikika. Lakini pia labda kwa sababu kuna watoto wengi wanafika takribani 130 hivi 140 ambao kimsingi wanahitaji elimu. Tutapeleka labda shule pale Mkondo B, labda mpeleke pale ili kusudi waweze kusoma. Kituo cha afya, kuna wakina mama pale wanahitaji kujifungua, kuna watoto wadogo wanataka huduma, tutapeleka. Lakini baada ya muda wafugaji wale pale wataondoka tena, watahamia tena kwingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia mkutano huu muangalie pia namna kutusaidia pia na sisi, kwa sababu wasikohudumiwa ni sisi ambao tuko humu ndani tunao comment kule mitandaoni, serikali gani hii haijali watu? Kumbe hakuna hata mtu anayejua kwanza kama kuna watu wamejificha huko nyuma ya mlima. Sasa hii nayo kidogo ni changamoto, kwa sababu pia inafanya serikali inaingia kwenye kutumia fedha ambazo hazikuwa labda kwenye mpango, lakini pia tunakwenda kuwekeza kwenye eneo ambalo Halina uhitaji, badala ya kwenda kuwasaidia wengine ambao wapo kwenye kijiji ambacho kinaeleweka. Hata mkienda mwambie mkae, wakishaona nyasi hakuna, wafugaji wanaondoka.
Changamoto kubwa kwa viwanda vinavyosindika bidhaa ya maziwa hapa nchini ni soko ambalo limeonekana si la kuridhisha. Na kupitia mkutano huo wa wadau wa sekta ya mifugo, mtendaji mkuu wa kiwanda cha kusindika maziwa cha Tanga Fresh, Bwana Innocent Mushi, yeye anaona tatizo hilo linatokana na watumiaji kutotengenezewa mazingira ya kuhitaji maziwa yanayozalishwa hapa nchini.
Tukiwa hatuna demand ya processed milk kwenye nchi hii, tunaweza tukafanya mikakati yote tunayofanya, lakini tusifikie lengo letu. Kwa hivyo nilikuwa natamani kuona mkakati wa kukuza demand ya na underscore processed milk, kwa maana tukiweza kufungua mlango wa unywaji na kulaji wa bidhaa za maziwa kwa wingi zaidi, tumeshatatua nusu ya changamoto yetu, kwa sababu kanuni ya supply and demand inasema demand is king, the rest normally follows, kwamba ukiwa una demand, haya mengine utaona tu watajitokeza watu, bei zitapanda, mfugaji atafuga kwa tija zaidi, bei ya maziwa itapanda, sisi kama wasindikaji tutaongeza uzalishaji, na hivyo mnyororo wote utapata thamani. Kwa hiyo natamani kuona tunafanyaje kubadilisha utamaduni wa unywaji wa maziwa Tanzania ili per capita consumption ifanane hata basi ya kwenye region yetu. Napendekeza kwanza, kuna ubadilishaji wa tabia, wanasema short term, wa muda mfupi, ambao ni uelimishaji tu, na uelimishaji wa kiwango cha hali ya juu, ambao kwa kutumia vyombo vya habari, ujumbe ambazo zinaweza kuwafikia walengwa. Halikadhalika tungeweza kuweka nguvu zetu kwenye kubadilisha tabia ya unywaji wa maziwa nchi hii, then tuka create demand. I can tell you, entrepreneur wote wataanza kushiriki, utaona kila kitu kitafunguka.
Na sasa hebu nikupeleke ukasikilize baadhi ya maoni ya wadau wa sekta ya mifugo yaliyotolewa kwenye mkutano huo, ambayo yaligusia baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta hiyo na nini kifanyike ili kuweza kuondokana na changamoto hizo.
Ili mifugo ziweze kunufaika au ziweze kutoa nyama nzuri pamoja na maziwa, ni vyema zipate malisho. Tunaona maeneo ya wanyamapori zinapiganiwa kelele, lakini sekta ya mifugo inakosa nafasi. Lakini yakitengwa pia na kulindwa kama ilivyo rangi za taifa, katika maeneo ya rangi za mifugo za taifa hakuna mtu ambaye anagusa.
Vijiji vilivyopimwa kwa ajili ya wafugaji ni chache. Sasa kama serikali, kwa sababu najua serikali inabeba mizigo mikubwa sana, basi hata sisi wafugaji tuambiwe kuna vijiji kadhaa ambayo inataka kupimwa kwa ajili ya kupewa wafugaji, tuambiwe gharama, nasi wafugaji tuchangie ili tupime yale maeneo, ili wafugaji wetu waondokane na hii hasa ya kuhamahama.
Waziri, mimi na propose, na kuna baadhi ya watu wameanza nchini, nafikiri iwe ajenda kwenye huu mkakati, tutengeneze partnership na mashamba na farms huko wenzetu ambao wameendelea, vijana watoke waende wakakae kule wakaone kitu gani, what it takes kumanage hizi enterprises.
Na hatimaye, baada ya majadiliano ya kina, mkutano huu adhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya sekta ya mifugo nchini ukatamatishwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, ambaye katika hotuba yake alikazia zaidi kwa wafugaji kubadilika na kufuga kisasa ili kuondokana na migogoro baina yao na watumiaji wengine wa ardhi, huku pia akiamini ufugaji wa kisasa utafanikisha azma ya kuifikia Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025.
La kwanza, wafugaji lazima tuithamini kazi yetu hii ya kufuga na tuone kwamba kuifanya kwa ubora ndiyo sifa. Hii sekta ya mifugo ya kufuga hii haina mikwara mingi kama biashara zingine. Sasa lazima tuithamini, lakini tuifanye kwa ubora ili iweze kutupa tija kweli kweli.
Lakini vinginevyo tusipoithamini na kuifanya kwa ubora, tutaendelea kuimba tu. Sisi Tanzania ni wa pili kwa mifugo ya hasa ng'ombe, tuna milioni 30 na kitu. Sisi tuna mbuzi wengi milioni 24. Sisi tuna kuku wengi, tuna kondoo sijui milioni ngapi. Tutaimba tu hivyo, lakini tija yake haionekani. Changamoto tulizo nazo, hebu tujaribu kuona kama mtu wa kwanza zitafutia ufumbuzi ni sisi wenyewe. Tusimwone nje ya sisi wenyewe, tusimwone nje ya wewe mfugaji. Uanze wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo swala la malisho na maji tunaweza kutafuta ufumbuzi sisi wenyewe pia. Kwa mfano, tuna maeneo yetu ambayo tumeyanunua kama nilivyoshauri kwamba tuyawekee, tuyatafutie hati. Hivi kama una eneo lako kubwa na wewe ukalifanya kuwa ni ranchi yako, ukaikata vipande vipande, kwamba kiangazi nitakuwa nachungia huku, masika nitakuwa nachungia huku, kuna tatizo gani? Au na eneo lako kubwa, tuna mbegu za malisho nyingi tu, wataalamu wetu wanazo. Na safari hii tumekubaliana tusikae ofisini na hao wataalamu watakuwa wanaenda wanauza. Kwa eneo lako hilo lingine ukasema hili tapanda malisho, hili nitaliacha na malisho ya asili yanayoota. Lakini vile vile wafugaji wenzangu, ni muhimu kweli kufikiria kuwa unavuna mazao yako. Ng'ombe wamefika 500, wakifika 600 wanalielemea eneo. Kwa nini usivune? Ukabadilisha, badala ya kuwa na ng'ombe basi ukawa na kitu kingine, labda nyumba, au ukawa na pesa tu zimekaa benki. Kwani kuna shida gani? Siku zote nimekuwa nikiwaambia sisi ni matajiri. Hivi kuna mtu mwenye ng'ombe anasema yeye ni maskini? Sasa lazima tutambue hiyo, na huo utajiri wetu uonekane kuanzia kwenye familia zetu na hata kwenye taifa. Kwa ni waombe sana ndugu zangu, tunataka kwenda kwenye Tanzania ya viwanda ikichagizwa na sekta ya mifugo, lakini lazima sasa sekta hii ya mifugo tuiamshe, tuichangamshe, tuifanye kisasa, tuifanye kwa akili ili iweze kudumu kutupa maisha. Baada ya kusema hayo, ndugu washiriki wa mkutano wetu, mimi na furaha sasa kusema mkutano wetu tunaufunga leo mpaka siku tutakayokutana tena kwa mara nyingine.
Hadi hapo kipindi hiki cha mifugo na uvuvi kwa juma hili hakina la ziada. Ni matumaini yangu kuwa umepata fursa ya kufahamu yale yaliyojiri kwenye mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo uliofanyika Septemba 7 hadi 8 kwenye ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere uliopo mkoani Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.